In the entire Quran, the word Ra'd, thunder, was only mentioned two times in the separate surah. Ndani ya Qur'ani neno Ra'd Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja mara mbili tu katika sura tofauti. The first mention is chapter 2. Chapter number 2, verse number 19. And the 19 is the main key of the Quran mathematics. Angalia maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyokueleza katika darasa la kwanza kwamba Mwenyezi Mungu kila kitu amekiweka kwa namba maalum. Sasa mfumo wa namba, angalia Qur'ani yenyewe Mwenyezi Mungu ameiweka ambayo funguo ya mahesabu ya Qur'an namba 19. Na hilo tutakuja kulithibitisha kwa maelezo mengi na shahidi nyingi tofauti katika aya tofauti tofauti. Kwa hiyo aya ya kwanza ambayo imetaja neno radi ni aya ya 19 katika sura ya pili. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ndani ya sura hiyo hiyo katika aya hiyo hiyo ya 19 Mwenyezi Mungu akajalia aya hiyo pia ina maneno 19. And verse number 19 has also 19 words. The word thunder, run, in this verse is the word number 13 from the beginning of the verse. Na ukitazama hii aya ya 19 ya Surati Bakara, Mwenyezi Mungu ameifanya ni ya 19 na yenyewe ina maneno 19. Na neno Ra'd ukianzia mwanzo wa aya hii ni neno la 13. Kuna nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu amelifanya neno Ra'd neno la 13? Kwa nini amelifanya neno la 13? Kama pale aliposema hivi, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, au kasayyibi minas samai fihi dhulmatu wa ra'dun wa barqun yaj'aluna aswabi'ahum fi adhanihim minas sawaiq hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Ukitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amelifanya neno Ra'd ni neno la 13 katika maneno 19. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akasema katika sura ya 13. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka neno la 13? Mwenyezi Mungu anatuunganisha kwamba neno hili la Ra'd pia litafuteni katika sura ya 13 aya ya 13, kwa sababu sura Ra'd ni sura ya 13. Mwenyezi Mungu akajalia aya hiyo pia ina maneno 19. Mwenyezi Mungu anatuunganisha kwamba neno hili la Ra'd pia litafuteni katika sura ya 13 aya ya 13, kwa sababu sura Ra'd ni sura ya 13. Kwa hiyo tunaona the second mention in chapter Thunder, Surah Ra'd. Kwa hiyo tunaona neno Ra'd limetajwa kwa mara ya pili katika sura ya 13, ambayo sura hii pia imebeba jina, title ya sura ni Ra'd hiyo hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema pia katika surati Ra'd aya ya 13. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha'u wa hum jadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia pia kwamba neno Ra'd likawa limetajwa katika sura ya 13 aya ya 13. Na ukiisoma wa yusabbihu ar-ra'du utakuta ukianza mwanzo wa aya ni neno la pili. Neno Ra'd neno la pili. Kule tumekuta neno la 13. Huku tumekuta neno la pili. Kwa nini? Inaturudisha nyuma kwamba habari hizi na neno Ra'd pia limetajwa katika sura ya pili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kila kitu amekiweka kwa mpangilio wake maalum. Kwa hiyo ndio maana nikasema hata dua pia unaweza ukafanya dua katika mfumo wa taaluma hii ya mahesabu ndani ya Qur'ani. Kuna muujiza mkubwa, kwa maana kila aya Mwenyezi Mungu ameipangilia na muujiza wake kwa hesabu maalumu na kwa watu maalumu na katika mambo maalum. Kwa hiyo ukiitazama hii aya utagundua kwamba aya ya kwanza ya Surat Baqara Mwenyezi Mungu ameyataja maneno 19 na neno Ra'd likawa neno la 13. Lakini pia sura ya 13 ambayo neno Ra'd imepatikana katika aya ya 13, pia neno Ra'd ni neno la pili. Kwa maana gani?
Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna siri kubwa hapa ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka. Kwa hiyo kama utatumia aya hizi ipaswavyo katika kuteketeza maadui, katika kuteketeza uchawi, ubaya, mashaitani, kuna vitu vingi nitakupa hapa kimahesabu. Kwamba ndio maana nikasema wapo pia watu ambao wanatakiwa wafanyiwe dua maalumu kulingana na hasadi, uadui, fitina na watu wabaya ambao wanadhania mambo mabaya na kuwaombea mambo mabaya kwa ajili ya kinga. Na ndio maana tulifanya dua kwa ajili ya rais wa nchi. Kwa sababu gani? Tunaamini kwamba viongozi kama hawa ambao wanafanya mambo mazuri, wapo ambao wanayachukia yale mambo mazuri yanayofanyika kwa sababu zile nafasi wanazihitaji. Na ndio maana tukaona muhimu pia wa kuwafanyia dua viongozi. Sasa leo nataka nikupe mahesabu ili ujue kwamba kazi hii pia ya tiba ina taaluma zake. Na mimi naamini kwamba we present Islam in different level. Kwa kila mmoja anautangaza Uislamu katika level tofauti. Inawezekana mada ninayoitoa mimi ni tofauti na wanavyotoa wengine, na kila mmoja ana uelewa wake. Lakini hapa mimi nimezama katika mahesabu ya science ndani ya Qur'an katika mfumo wa namba, na pia mahesabu hayo ambayo yanaweza yakafanyika katika kufanya dua, na hizi aya uisome mara ngapi kwa mujibu wa jina la muhusika ama kwa mchanganuo unaoonyesha wizani wa ile aya ama wizani ya kile kitu ambacho kinakusudiwa. Kwa hiyo ndio maana nikaja na mfumo huu ambao ni mfumo maalum. Kwa hiyo hizi ni taaluma na watu nataka wajue ya kwamba unaweza ukauliza maswali kwamba haya mwanachuoni gani aliwahi kufanya. Kwanza nataka watu tuwaondoe ule upogotenge ule kudumaza akili, kwamba tufahamu kwamba Qur'an kadri siku tunavyozidi kwenda ndio thamani yake inaongezeka. Hebu nizingatie haya mahesabu ambayo nakupa. Ukianza aya wa yusabihu ra'd, utakuta neno hili ra'd ni neno la pili. Lakini ukianzia mwisho wa aya utakuta hili neno ra'd ni neno la 18. Kuna siri gani ambayo ipo katika namba 18? Sasa nataka tulia vizuri ili uweze kupata mahesabu. Na ndio maana nakwambia pia hata hizi dua pia zina wizani maalum kwa ajili ya matukio maalum. Ni kweli kwamba unaweza ukasoma dua tu kawaida, lakini zipo dua maalum. Kwa hiyo ninachokusudia hapa ni dua maalum. Lakini cha ajabu ni kwamba tumekuta aya ya 19 na maneno 19, na nikasema kwamba hii namba 19 ndiyo funguo ya mahesabu ndani ya Qur'an. Lakini cha ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akafanya mahesabu. Angalia mahesabu Qur'ani sura hii ya 13 aya 13, ukichukua namba ya sura ni 13, namba ya aya ni 13, ukijumlisha inakuwa ni 26. Inakuwa ni 26. Sasa maajabu yaliyopo ni kwamba tukirudi pia katika sura ya pili, ukianzia sura ya kwanza sura Fatiha ambayo ina aya 7, ukienda mpaka aya ya 19 ya sura Bakara, ukihesabu pia zitakuwa ni aya 26. Kwa hiyo inatulazimu pia tuichukue na sura Fatiha, kama ni katika dua lazima sura Fatiha pia tuichukue tuingize katika sura Rad. Kwa nini tuingize katika sura Rad na ikubaliane na aya iliyokusudia Rad? Kwa nini itakubaliana hapo? Ni kwa sababu ukiangalia katika sura ya pili aya ya 19, kwa hiyo neno la kwanza neno Rad kutamkwa katika aya ya 19 sura Bakara, ukihesabu utakuta herufi zilizotengeneza neno Rad, utakuta katika sura ya pili aya 19 kuna herufi re katika aya hiyo. Re ziko 4, aini 4 na dali ni 1. Yaani neno rad ambalo limeundwa na herufi tatu, kuna re, kuna aini na dali. Kwa hiyo katika surati Bakara aya ile ya 19, aya yenyewe ina re 4, ina aini 4, ina dali 1. Lakini tukirudi pia katika surati Rad yenyewe, wayusabihu ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa yursilu sawaiqa fayusibu biha man yasha'u wa hum jadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu pia akakusudia, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakusudia pia akaweka siri kubwa katika herufi ambazo zimetengeneza neno Rad. Katika aya hii ya 13 Kuna herufi re ambazo ziko mbili. Hesabu mwenyewe hapo utagundua mahesabu. Aini pia ziko mbili na dali ziko tano. Subhanallah. Kwa nini Mwenyezi Mungu amefanya mahesabu haya? Ukihesabu re mbili, aini mbili na dali tano, ukijumlisha hapo jumla yake ni 9. Kwa hiyo aya ya surati Rad pia ina herufi ambazo zimetengeneza neno Rad, ziko herufi 9 ambazo zimetumika. Lakini pia ukirudi katika surati Bakara aya ya 19, herufi ambazo zimetengeneza neno Rad pia ukiangalia ni herufi 9. Kwa maana re ni 4, aini ni 4, dali ni 1. Ukijumlisha inakuwa ni herufi 9. Ukijumlisha herufi hizi 9 zilizotengeneza neno Rad na ukijumlisha herufi hizi 9 zilizotengeneza neno Rad ndani ya surati Rad, ukijumlisha hapo ni 18. Kwa hiyo zipo herufi 18 katika hizo aya mbili. Kuna 9, kuna 9, jumla ni 18. Sasa herufi hizi 18, na ndio maana nikakwambia katika aya Mwenyezi Mungu aliposema yusabihu ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa yursilu sawaiqa fayusibu biha man yasha'u wa hum jadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalifanya neno ra'du kuanzia mwisho wa aya kuja mwanzo wa aya neno la 18. Na ndio maana ikaanza usabihu ra'du, kwa maana ukianzia mwanzo neno la pili, ukianzia mwisho wa aya kuja hapa neno la 18. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaweka namba 8 18, kwa maana kuna herufi 9 zinatengeneza neno radi katika aya ya kwanza na kuna herufi 9 zinatengeneza neno radi katika aya ya pili, ambao ni aya mbili zilizotaja neno radi. Kwa hiyo tumepata namba 18. Subhanallah. Kwa nini namba 18? Unajua kusoma dua sio kazi, ila kuomba dua ndio kazi, na ujue funguo ya hiyo dua. Kwa hiyo unaweza ukaomba dua lakini funguo yake hujaijua. Sasa ili uiweze kuipata funguo lazima uingie katika mahesabu. Sasa cha ajabu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka maajabu haya. And if we check at the chapter 1, we will find amazingly. Chapter number 1 has also the word thunder, exactly 18 mentioned. Letter repetition. Letter repetition in the chapter number 1, Surah Fatiha, the word thunder is repeated 18 times. Ukiichunguza Surah Fatiha ambayo ni sura ambayo ina aya 7. Leo sikusudii mahesabu ya Surah Fatiha. Leo kwanza nazungumzia Surah Rad, ndio naihusisha hii Surah Fatiha, naihusisha na Surah Rad kwa mujibu wa mahesabu yanayoonyesha funguo ya dua ambayo unaweza ukaifanya kwa ajili ya kurudisha ubaya ulikotoka, kwa ajili ya kudestroy uchawi, fitina, nuksi na kila aina ya tatizo ambalo kwako ni gumu, kutumia aya hizo kama fimbo ama bakola ama kombola la kuchapa yule adui ama kumchapa adui kama ni sheitani ni nani. Kwa hiyo ukitazama Surah Fatiha pia, ambayo hapa ni somo linalohusiana na aya iliyokusudia Rad katika herufi zile tatu, angalia maajabu yaliyopo pia Mwenyezi Mungu kutuonyesha wazi, na ndio maana nimekuhusisha na Surah Fatiha kwa sababu sura ile ya 13 aya 13 ukijumlisha namba hizi inakuwa ni 26. Sasa ili uipate 26 kupitia Surah Bakara aya ile ya 19 itakulazimu uanzie Surah Fatiha, kwa maana Surah Fatiha ina aya 7. Lakini pia aya ya 19 ukijumlisha na aya 7 za Surah Fatiha nayo inakuwa ni 26. Kwa hiyo tumekuta wizani ambao umeenda sawasawa. Sasa kama tumepata wizani ulioenda sawasawa, maana yake ukiichunguza Surah Fatiha nayo utakuta kuna herufi ambao re, aini na dali exactly 18 times. Re 8, kuna aini 6, dali ziko 4. Ukijumlisha hapo unapata hesabu yake ni 18. Kwa hiyo sawasawa na 18 ya kule katika aya zile, aya ile ya pili na aya ya kwanza katika Surah Bakara na aya ya pili katika Surah Rad. Kwa hiyo tumekuta kule kuna 9 9, Jumla ni 18. Surat Fatiha ikazibeba 18 zote, kwa maana wizani ukawa unalazimisha kwamba ukiifanya hiyo dua lazima uanze na Surat Fatiha. Kwa nini uanze na Surat Fatiha? Kuna maajabu makubwa ambayo yapo hapa. Na ukiangalia sasa, each thunder letter repetition in thunder verse, kila herufi iliyorudiwa katika aya inayotaja neno rad, ukijumlisha herufi zote utakuta herufi zote ni sita sita. Na hapa kuna maajabu makubwa na siri kubwa ya kumpiga sheitani wa namna yoyote. Kwa nini? Ndio maana tunakuta aya zote zilizotaja rad kuna re ziko sita jumla. Katika aya zote hizo re ziko sita, aini ziko sita na dali ziko sita. Jumla yake ni